The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 23 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody leo una kichwa kinachosema kushirikiana naye. Kushirikiana naye. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu katika kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiliza kusudi lake jema. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, nampenda sana Roho Mtakatifu. Mara nyingi hujiuliza ni jinsi gani watu ambao hawana Roho Mtakatifu wanaishi siku hadi siku. Fikiria juu ya kile tulichosoma hivi punde katika mstari wetu wa mada. Ni sehemu ya huduma tukufu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Yeye hutufanya kuwa na utayari na uwezo wa kufanya mapenzi ya Baba. Haleluya. Hii haimaanishi kuwa unakaa bila kufanya chochote na kusema sitafanya au kusema chochote ikiwa Roho Mtakatifu atanifanya niseme au kufanya jambo fulani. Sivyo inavyofanya kazi. Kuna ushirikiano, ni ushirika. Mchungaji anaendelea kwa kusema, maandiko hayatoi wazo la wewe kumngoja yeye akupe msukumo wa kufanya. Badala yake inasisitiza ushirikiano unaomwezesha Roho Mtakatifu kutimiza huduma yake katika maisha yako. Yeye na wewe wote mna majukumu tofauti ya kufanya. Roho Mtakatifu ameitwa kufanya kazi na wewe na kwa kupitia kwako, lakini anahitaji kumruhusu afanye kazi yake kwa kufanya ushirika naye. Kupitia ushirika huo, anatia ndani yako utayari wa kufanya mapenzi ya Mungu bila kujitahidi, ambapo uko tayari na una nia ya kufanya kile ambacho Mungu amekuitia kufanya. Kama Ezekiel atakusimamisha kwa miguu yako. Inapatikana kwenye Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2. Roho Mtakatifu anaweza kukuhimiza kuchukua hatua fulani na utafahamu kwamba matendo hayo yamepangwa na yeye. Yeye hakuendeshi tu ghafla bila ridhaa yako, kana kwamba vile wewe ni roboti au sanamu inayotembea. Hapana. Kuna muunganiko, umoja wa kusudi. Inahitajika mapatano na yeye. Kama Biblia inavyosema, wawili wanaweza tu kutembea pamoja wanapopatana. Hii inapatikana kwenye Amos sura ya 3 mstari wa 3. Mchungaji anamalizia kwa kusema, himiza kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Shirikiana naye, msherehekee na kumthamini kwa mwongozo wake na kwa kuufanya moyo wako uvikwe hekima ya kuyajua na kutembea katika mapenzi makamilifu ya Mungu leo. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, nakushukuru kwa kuwa wewe ndiye utendaye kazi ndani yangu kwa Roho Mtakatifu katika kutaka na kutimiza mapenzi yako mema. Ninajisalimisha kwa uongozi wako na kusherehekea neema yako itendayo kazi ndani yangu, ili kuliishi kusudi lako la kiungu bila kujitahidi na kukupendeza wewe daima. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na utenzi huu wa uhakika. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2, Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17, Yohana sura ya 16 mstari wa 13 na Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996. Haleluya. Umebarikiwa sana.